William Ruto ameteua jopo la uteuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, ikiwa kama matayarisho ya kubuni makamishna wapya wa IEBC. Uteuzi huo umejiri baada ya Mahakama Kuu ya Kiambu kutupilia mbali kesi iliyokuwa imesimamisha uteuzi wa kamati hiyo.
Uteuzi wa wanachama tisa wa jopo la kuwateua makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ulifanywa kupitia notisi maalum ya gazeti iliyochapishwa na ofisi ya Rais. Uteuzi huu unafanyika baada ya kucheleweshwa kwa karibu miaka 3 na kusababisha msukosuko wa kisiasa. Wanachama hao tisa wameapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Tisa hao wanajumuisha Kiome Linda Gaki, Profesa Oloo Adams, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Ambassador Koki Muli Grignon, Caroline Kituku, Tanui Andrew Kipkoech, Dr. Nelson Makanda na Fatma Saman. Kucheleweshwa kwa wanachama hao kuliibua maswali mengi kutoka kwa wapinzani wa Rais Ruto akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alisema kuwa kutobuniwa kwa makamishna wa IEBC kwa wakati unaofaa kutaathiri uhuru wa kamati hiyo. Rigathi Gachagua pia hakuachwa nyuma kukashifu kucheleweshwa kwa zoezi hilo, akionekana kunyoshea kidole cha lawama serikali ya Kenya Kwanza ambayo alisema ina mpango wa kuharibu matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 2027 kwa manufaa yao. Kuteuliwa kwa kamati hii sasa kunatarajiwa kutuliza joto la siasa. Aidha, swali kuu linasalia kuwa je, wanachama waliotishia kugura vyama vyao baada ya uteuzi wa IEBC ikiwa watawezesha uamuzi huo kuafikiwa, wengi wakiwa wale waliochaguliwa na chama tawala cha UDA ambao wametishia kugura chama hicho na kubuni chama chao na naibu rais aliyebanduliwa. Baada ya kuteuliwa kwa kamati hiyo, wanachama hao wanapaswa kupendekeza mwenyekiti wao kabla ya zoezi rasmi la kuwahoji waliohitimu kuchukua nafasi ya makamishna wapya wa IEBC kuanza. Edward Nyamo, Runinga KU.